Anasema yeyote asiyekuwa na Roho wa Mungu huyo sio wa Kristo. Kwa hiyo sign number 1 ya kwamba wewe ni wa Kristo, je, una Roho Mtakatifu? Bible inasema Roho Mtakatifu ni arabuni ya wokovu wetu. Kwa hiyo alama ya kwamba wewe ni wa Kristo si maombi. Alama ya kwamba wewe ni wa Kristo si kunena kwa lugha. Alama ya kwamba wewe ni wa Kristo si kufunga. Alama namba 1 kwamba wewe ni wa Kristo ni kuwa na Roho wa Kristo, ni kuwa na Roho Mtakatifu. Unapokuwa na Roho Mtakatifu, manake wewe ni wa Kristo moja kwa moja, sawa sawa na maandiko yanavyosema, lakini yeye asiyekuwa na Roho wa Kristo huyo sio wake. Kwa hiyo kumbe, usipokuwa na Roho wa Kristo, hata kama utaomba kiasi gani, hata kama utasali kiasi gani, lakini kama huna Roho wa Kristo, Kristo hakutambui na Kristo hajakuona na Kristo bado hajakubaliana na wewe. Ili ukubaliane na Kristo, mkubali Roho wa Kristo akae ndani yako. Mstari wa 10, Warumi 8 mstari wa 10, Biblia inasema, na Kristo akiwa ndani yenu, mwili wenu umekufa kwa sababu ya dhambi, bali roho yenu i hai kwa sababu ya haki. Kristo akiwa ndani yenu. Ah, my God, my Lord. Kumbe Kristo anataka akae ndani yako unaonitazama. Kristo anataka akae ndani yangu. Kristo anataka akae ndani yetu. Ikiwa Kristo anakaa ndani yenu, basi hiyo miili yenu, huu mwili huu ambao mama yangu na baba yangu walitungisha mimba na wakanizaa, wakafurahia kwamba wamezaa mtoto wa kiume anaitwa Daniel. Lakini Bible inasema Kristo akikaa ndani ya Daniel, basi mwili wa Daniel umekufa kwa matendo ya dhambi. Siwezi kuishinda dhambi mimi kama mimi. Siwezi kuishinda dhambi kwa akili zangu. Huwezi kuishinda dhambi kwa sababu wewe ni msomi, kwa sababu wewe una pesa, kwa sababu wewe ni unafahamu sana, bali tutaishinda dhambi kwa sababu Kristo na Roho wake anakaa ndani yako. Nataka nikwambie kuna baadhi ya dhambi ambazo utazishinda kwa neema ya Mungu pale ambapo Kristo Yesu anakaa ndani yako. Ndio maana usijifunze kumhukumu mtu ambaye amekosea, usijifunze kumhukumu mtu aliyeanguka. Usiwe mtu mwepesi ambaye unatoa hukumu kwa mtu ambaye unamuona analemewa na dhambi. Tafuta namna ya kumsaidia, tafuta namna ya kumwombea. Kuna wengine wamelemewa na dhambi, sio kwamba wanapenda kuwa wazinifu, sio kwamba wanapenda kuwa waongo, sio kwamba wanapenda kuwa na tamaa, sio kwamba wanapenda kuiba, lakini kuna nguvu imewalemea. Ukimwomba Kristo Yesu, Roho wa Mungu akimgusa yule mtu, yule mtu anapata kuokolewa na anakuwa mtu sahihi katika wakati sahihi. Na nikimalizia mstari wa 11, Biblia inasema, lakini ikiwa roho yake yeye aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu, yeye aliyemfufua Kristo Yesu katika wafu ataihuisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa kwa Roho wake anayekaa ndani yenu. Anasema ikiwa Roho aliyemfufua Yesu kutoka kwa wafu. Kumbe Yesu mwenyewe hakufufuka mwenyewe kule kaburini. Kuna roho aliyehusika kumfufua Yesu. Kuna roho aliyehusika kumhuisha Yesu akarudi kwenye uhai. Je, unafahamu kwamba Roho wa Mungu anahuisha? Kuhuisha maana yake ni kutia uhai. Kuhuisha maana yake ni kutia uzima. Kuhuisha maana yake ni kurudisha maisha. So Roho wa Mungu aliingia kwenye kaburi, mahali ambapo Yesu amehifadhiwa, na akahuisha mwili wa Kristo kutoka kwenye umauti kuwa mwili ambao uko hai. Na ndio maana mwili ambao umehuishwa na Yesu baada ya kufufuka ni tofauti na mwili ambao ulipigwa msalabani. Wakati ambao Yesu hajafa, ulikuwa na uwezo wa kumfinya Yesu, ulikuwa na uwezo wa kumsukuma Yesu, ulikuwa na uwezo wa kumtemea mate Yesu. Lakini baada ya kuhuishwa na Roho wa Mungu, huwezi tena kumgusa. Hata kuna watu ambao walitamani kumgusa Yesu akasema, hapana, usiniguse kwa kuwa sijakwenda bado kwa Baba. Kwa nini? Kwa sababu mwili wake umeshapewa uhai mwingine, umeshapewa nguvu nyingine, umeshahuishwa, umeshaingizwa katika ulimwengu wa roho, umeshaingizwa katika ulimwengu ambao huwezi kuugusa tena. Huyu anaitwa Kristo Yesu na Roho wake. Nataka nikukumbushe mchana wa leo mpendwa wangu, ya kwamba ruhusu Roho Mtakatifu ayaguse maisha yako, akamate maisha yako, aongoze maisha yako.
Najua una akili nzuri, umesoma, unafahamu maandiko, unajua Biblia, hata wakati mwingine unaweza kuwa unajua zaidi yangu. Nataka nikwambie kwa neno hili fupi, mruhusu Roho Mtakatifu ayaongoze maisha yako. Mruhusu Roho Mtakatifu aongoze hatua zako, aongoze kila ambacho unakifanya. Acha control ya maisha yako iwe mikononi mwa Roho Mtakatifu. Ninakupenda sana na ninakuombea na ninakutamkia maneno mema kutoka kwenye kitabu hiki takatifu ambacho ndio katiba ya maisha yetu, ndio mwongozo wa maisha yetu. Hakuna chochote ambacho kinaweza kikafanyika hapa duniani kama hakijatokana na hiki kitabu kitakatifu, kitabu cha Biblia. Hii ndiyo katiba, hii ndiyo nguvu. Hata akitokea mtu akaiponda hiki kitabu, akaponda hii Biblia, Biblia inasema, Paulo akasema, akitokea mtu mwingine yoyote akahubiri Injili, akatamka maneno, akafundisha mafundisho tofauti na haya anayowafundisha, basi na alaaniwe. Nataka nikwambie hiki kitabu, hakuna kitabu chengine duniani chenye nguvu zaidi ya hiki kitabu. Biblia ndio katiba ya Wakristo. Biblia ndio mwongozo wa Wakristo. Biblia ndio kila kitu. Bible inasema siku za mwisho watatokea manabii wa uongo, watatokea makristo wa uongo, watatokea wengi wachungaji na maaskofu wa uongo. Lakini kitu gani ambacho kitatupa jicho la kuwajua hao watu? Ni hiki kitabu. Hiki kitabu kina jicho. Hiki kitabu kina kila kitu. Naomba nikusomee andiko hili kwa ajili ya faida yako unayenitazama wakati huu. Kwa ajili ya faida yako unayenitazama wakati huu. Kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya pili. Kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya pili na mstari ule wa 10. Nataka nikusomee kwa ajili ya faida yako mpenzi mtazamaji wangu. Nataka nikusomee kwa ajili ya faida yako. Kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya pili na mstari ule kitabu cha Wakorinto wa kwanza, sorry, kitabu cha Wakorinto wa kwanza, Wakorinto wa kwanza sura ya pili na mstari ule wa 10. Yes. Wakorinto wa kwanza sura ya pili na mstari wa 10. Nitasoma. Ubarikiwe ambaye unafungua Biblia pamoja nami. Mungu akubariki sana. Kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya pili na mstari wa 10. Anasema, lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho, maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu. Oh my God, my Lord. Lakini Mungu ametufunulia, lakini Mungu ametuonesha, lakini Mungu ametupa kujua, kwa maana Roho wa Mungu huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu. Nataka nikwambie, ukiwa na Roho Mtakatifu kila kitu kitakuwa wazi mbele zako. Hautadanganywa wala kuyumbishwa katika imani, kwa sababu umejengwa kwenye msingi wa Roho Mtakatifu.